Bwana asifiwe tena. Mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Rais kwa sababu nimekuja hapa kuungana na kanisa na haswa nimefurahi sana kwa ile ujumbe na mahubiri ya leo. Mimi nataka kushukuru sana mhubiri, nimejengeka kiroho kwa ile ujumbe umetuhubiria na ile pia mliongea kwa hapa. Unajua mimi ni kijana ya pasta na nikiwa hapa nimesikia kwa Kenya mzima ujumbe tofauti. Ile Biblia inasema, Paulo aliandika akasema, do not preach a different gospel. Kama kijana wa pasta ambayo alilindwa na sadaka kutoka nikiwa mdogo, nimesikia mambo mengi yakisemwa kuhusu utoaji kanisani, lakini leo nimesikia ujumbe kamili vile ilikuwepo, umerudishwa kutoka kukuja laini, ya kwamba matoleo yetu yote yanatolewa kumsaidia Mwenyezi Mungu. Na haswa mimi nataka kushukuru Bishop Reverend kwa sababu unajua tukikuja kanisa namna hii, hata rais mkubwa wetu akiwa hapa, sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote tunatafuta chakula cha kiroho. Sisi wote ni kondoo wa kuchungwa na ule pasta moja. Na Biblia inasema kuna mapasta ambao wanachunga kondoo wote sawa, lakini kuna wengine wanachukua wako na pembe wanataka kufukuza wengine. Saa zingine tukikuja hapa na tutoe sadaka yetu na tayari mwingine sasa wewe bishop ama pastor usimame hapa useme ya Murkomen iwekwe kando kwa sababu yeye ako kwa bunge ama ako kwa siasa ama serikali, lakini ile ya mkulima ni sawa, ya chief ni sawa, ya sijui nani ni sawa, lakini kwa sababu huyo ameenda bunge, weka kando. Kidogo inanikwaza roho, kwa sababu sisi wote tunatafuta ufalme wa Mungu, tunatafuta ufalme wa mbinguni, tuko chini yenu kwa ujumbe wa mbinguni. Na leo umenyorosha hiyo maneno, imeingiana mzuri sana. Asante sana Reverend. Hata leo naenda nyumbani nikijua, oh, kumbe mambo bado iko sawa. Hata matoleo yangu leo nikiambiwa nitoe, bado ndatoa nikijua mambo iko nini sawa, kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu bado inanyoroshwa. Mheshimiwa Rais, nimetajwa hapa mara mingi nikiwa katika wizara wa barabara, ulinipatia kazi na ukasema barabara ya Ilasit Njukini lazima inyoroshwe, na kama vile Mheshimiwa Pash na Mheshimiwa Kato na hawa viongozi wote wako hapa kila wakati hawakunipatia nafasi, walisema lazima ufanye namna hii, lakini wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasimamia. Mi najua unajua penye imefikia na ile kazi ulikuwa umetoa amri tufanye. Wewe najua leo unasuluhisha hawa shida zao, wewe ukisema neno moja hapa, na nimeona Pash ni mwerevu kidogo, ameenda kuchokora, anajua moja mbili hapa pale. Mimi nataka kusema ya kwamba tuungane pamoja, tusonge mbele. Sisi kama serikali, wafanyikazi wa serikali tuko tayari kuhakikisha tunasukuma kazi ambayo tulipewa, kwa sababu tuko na report card pale mbele yenye inaonyesha ya kwamba tumefanya kazi gani. Na Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa kama wafanyikazi ambao tunafanya karibu na wewe, tunafurahi ulisema utapunguza bei ya maisha, umepunguza bei saizi ya chakula na kila kitu yenye tunakula iko chini, umepunguza gharama ya maisha. Tunafurahi kwamba umetuletea universal health care. Tunafurahi kwamba ulisimamia ile ulisema kuhusu building houses. Tunafurahi Your Excellency ya kwamba mpango yetu ya sports na youth iko mbele na ukaweka hata kando sports fund yenye tumetengenezea kaunti hii sports facilities kwa kila constituency, kwa sababu wewe mwenyewe ulitoa hiyo directions na umekuwa ukifuatilia manifesto yako step by step. Kama wafanyikazi wa serikali tunakuambia ya kwamba tutafanya kazi bila kuzingatia ukabila, bila kuzingatia dini, bila kuzingatia chama, kuhakikisha watu wote wameletwa pamoja. Na ukiona hawa watu wanasimama hivi, wamekuja hivi, ni kwa sababu wanajua kwamba there is a report card ahead of us. And Your Excellency, we will continue working with these people and the leaders who are here. Nashukuru sana ulipatia kazi rafiki yangu Kato. Kato alikuwa chairman yetu ya entire Rift Valley tukiwa bunge, kutoka hapa mpaka Kibish huko Turkana, na yeye alisimama imara wakati tulikuwa tunapanga manifesto yetu. Na nimeona pia wabunge wengine wamekuja. Huyu kijana Parashinda anajikaza sana, mimi sitaki kusema uongo, anajikaza kabisa. Na hata wewe ukiona kidogo watu wana nini nini, lakini mentorship akikaa na wewe kabisa, vile wewe ulinimenta Ichung'wa na wengine, Akae kwa miguu yako Mheshimiwa Rais, ataenda mbali. Mi nataka nimwambie kaa tu hapo kwa rais, kuna maneno utajifunza funza na utasonga, utaenda safari ya mbali na wengine wengi. Sisi ni beneficiaries ya mentorship and it's our duty to mentor other people to work together in unity. Asanteni sana na Mungu awabariki.